Hapa katikati jamani, mtu anataka akimbie, boda boda ziko mbele, unakimbiaje? Eh bwana. Sasa hapo hata wakimwaga nani wanaokoa nini?
Na mtazamaji, baadaye kidogo tutajaribu kuwasiliana na mwanahabari mwenzangu Rajab ili kutupa taarifa ya jinsi hali ilivyo, lakini kinachoendelea hivi sasa ni kwamba zile shughuli za uokozi zilikuwa zikiendelea kuopoa ile ama kuondoa baadhi ya miili ambayo ilikuwa imeteketea katika sehemu ya tukio, huku waziri wa masuala ya mambo wa mawasiliano Waziri Mwakyembe akitoa agizo kwa yoyote ama mkazi yoyote ambaye yuko maeneo hayo ya Morogoro aache kupiga zile picha na kuzisambaza kwenye mitandao ya kijamii kutokamana na heshima ya waliofariki. Ni picha ambazo zimetanda na ni picha mbaya mbaya kidogo. Hivyo basi hilo ni agizo ambalo limetolewa na serikali ya Tanzania, wakati ambapo Tanzania nzima hivi sasa inaendelea kuomboleza vifo vya zaidi ya watu 57. Tunaarifiwa kwamba huenda idadi hiyo ikapanda katika maeneo yale ya Msamvu ambapo lori lilipata ajali na lilikuwa ni lori limebeba mafuta aina ya supa, yani petroli, na hivyo basi katika ile watu kujaribu kuchukua mafuta yale kuyateka, hapo katokea moto. Ni mkasa ambao bila shaka hivi sasa unaendelea kusikilika katika maeneo hayo ya Morogoro kule karibu na eneo la Msamvu. Hata hivyo, tukiendelea na taarifa zaidi mtazamaji, ni kwamba yale makala ya 8 ya tuzo za wanahabari za shirika la wanahabari ama baraza la wanahabari nchini MCK Ajea yalifanyika hapo jana, ambapo wanahabari kadhaa walituzwa kutokana na bidii zao. Kwenye hafla hiyo kubwa iliyohudhuriwa na waziri mkuu wa zamani ambaye ni kiongozi wa ODM Raila Odinga, wanahabari wa shirika la hapa Standard walijizolea pia tuzo kadhaa kwa taarifa zao zenye mafao na zilizoangazia maisha ya Wakenya kikamilifu. Washindi ni pamoja na mwanahabari mwenzangu Duncan Khaemba, Wellington Nyongesa kutoka Radio Maisha, Hussein Mohamed, Shadrack Adenga na Graham Kajila wa gazeti la The Standard. Wengine ni pamoja na wanahabari mpekuzi wa kujitegemea John Allan Namu, Samuel Munia Wakava pamoja na Elijah Kanya ambao waliotuzwa kufuatia taarifa yao ya upekuzi ya mafisadi wanaofaidi na vita nchini Sudan Kusini maarufu The Profiteers.
And Reporting Award TV.
Hussein Mohammed, KTN News, Tobias Chanji and Moses Mweri Bayer, KTN News.
And the winner is Hussein Mohammed, KTN News.
We are about to get to this dark world of external human trafficking.
Sports Reporting Award Radio category.
Scooping the award in this category is Shadrack Adenga of Radio Maisha.
His winning radio feature was aired on Radio Maisha, and it highlighted the problems encountered.
Sports reporting.
The winner is Duncan Khaemba, KTN News.
One evening you develop a headache, you go to bed, only to wake up the following day and realize you cannot see anymore. That changes your life forever. That is the story of Henry Wanyoike.
Health Reporting Award Radio goes to Wellington Nyongesa, Radio Maisha.
Went on air in December 2018, and it explored the cancer calamity.
Journalist of the Year Awards 2019, John Allan Namu, Samuel Monia, Elijah Kanyi, Africa Uncensored.
Congratulations.
Aboni boni banganga babelela ndoki ye.
Naam, Sam Munia huyo akimwakilisha John Allan Namu ambao ndo walikuwa wanahabari bora mwaka huu kutokamana na makala yao pamoja na makala mengine ambayo waliweza kufanya. Mtazamaji, tukiachana na taarifa hiyo, basi waziri wa leba ambaye ni kaimu waziri wa fedha na mipango Ukur Yatani ametoa hakikisho kuwa mipango yote ya kuandaa hesabu ya watu kitaifa humu nchini almaarufu National Census imekamilika. Yatani ameongezea kusema kuwa kuna wataalamu wa habari na mawasiliano 2467, wasimamizi 22,268 na kikosi cha watu 138,572 ambao watakaohesabu wa Kenya. Mchakato huu utaanza siku ya Agosti, usiku wa Agosti ya tarehe 24 hadi 31 kote nchini.
The government of Kenya, through the Kenya National Bureau of Statistics, has completed most of the pre-enumeration activities, as I may indicate below. Number one, there is the cartographic mapping of the whole country to establish enumeration areas. The mapping started in 2016 and was completed in May 2019. All the necessary equipment, gadgets, at the same time all materials required for the exercise have been procured and are now ready for deployment to movement to the various enumeration areas to avoid last-minute rush. I wish at this stage appeal to our political leaders, all leaders of all forms, but particularly our political leaders, to take their respective roles in preparing the various regions, counties, constituencies to support the census process. I further confirm that all necessary security arrangements regarding census have been completed.
Familia moja mtaa Umoja Inako hapa jijini Nairobi inatafuta majibu kufuatia kupotea kwa jamaa wao siku 10 zilizopita. Kulingana na mwanawe, mama aliyepotea aliondoka dukani kwake kuhudhuria mkutano karibu na anapofanyia biashara zake na hakuwahi kuonekana tena. OCPD wa kituo cha Buruburu Adamson Bungei amesema kuwa polisi wameanzisha uchunguzi kufuatia tukio hilo. Mwanahabari Mary Mwoki na taarifa hiyo.
Hiki ni kichochoro kwenye mtaa wa Umoja Inako. Hapa ndipo Scholastica Syowia alionekana mara ya mwisho mwanzoni mwa juma lililopita kabla ya kutoweka. Kulingana na mwanawe Joe Mwaya, mamake alimwarifu rafiki yake kuwa alikuwa anaenda mkutano mahali na angerudi kufunga duka lake baadaye. Hiyo ndiyo mara ya mwisho alipoonekana.
My mom passed there the yesterday on Tuesday evening at around 6, heading to B Center to see someone who had called him. She did not reveal the identity of this person because she didn't know. My mom hadn't said. So when my mom went to B Center, from there our phones went off and she disappeared.
Mwaya alishuku kwamba kulikuwa na kasoro fulani pale mamake alipokosa kumchukua ndugu yake mdogo kutoka shuleni. Mwaya aliarifiwa kuwa mamake hakuwa anapatikana kwa simu.
The school called me and told me to go pick my brother up. They were wondering how comes there were no arrangements for the kid to be picked up when they were brought by the bus. My mom's phones were off. That's when I learned of something, that something was amiss.
Akizungumza na KTN News, OCPD wa eneo hilo Adamson Bungei alisema kuwa simu ya mwanamke huyo ilizimwa punde tu alipoingia eneo la mkutano. Bungei amesema kuwa maafisa wake wamepokea rekodi za simu kutoka kwa kampuni za huduma za mawasiliano na wanazichunguza kubaini kilichotokea.
The case has been taken over by our investigators.
All right.
We are pursuing the last incidences that occurred during the time of the disappearance.
All right.
And so far, our investigators are trying to unravel all incidents or anything that might have happened, so that we shall be able to trace the same lady who disappeared during that time.
Mm-hmm.
Or rather, who is on question.
Okay.
Eh?
All right.
Yeah, so far we are trying to link up the last calls so that we are able to ascertain exactly what might have happened, because our lines were switched off within the same vicinity where she was attending a meeting.
Japo ni siku 11 tu tangu mamake alipotoweka, Mwaya ana matumaini kuwa atapatikana akiwa mzima.
I don't know. You know, when your mom is all that you have and when you don't have another parent, you'd want to believe You'd want to believe that your mom is safe. You'd want to believe that God will keep her wherever she is. You'd want to believe that even if she's in trouble, I would want whoever is holding her hostage or anything like that, please contact us. Tell us of what you want. I don't think people should hurt my mom.
Jamii hiyo sasa imetoa wito kwa umma kutoa habari zozote kuhusu jamaa wao aliyepotea kwa kituo chochote cha polisi. Mary Mwoki, KTN News.
Na mtazamaji, uchungu wa mwana huyo sasa kwa mzazi. Tukiachana na hayo, katibu mwandamizi kwenye Wizara ya Ugatuzi Hussein Dado ametoa onyo la kuongezeka kwa athari za mabadiliko ya anga na kusema suala hili linahitaji mikakati maradufu ili kutatuliwa. Dado amesema japo athari zake ni bayana sana maeneo kame, hili ni suala ambalo linalotishia kipato cha wananchi wote. Alizungumza hapa jijini Nairobi kwenye hafla ya kuwatambua watumishi wa umma katika Wizara ya Ugatuzi waliostaafu.
Me and the CS usually travel a lot around the country to distribute food and to see things for ourselves. Believe you me, climate change is a new normal. Been to Kilifi, been to Kwale, I've been to Tana River. What I saw in Tana River, for instance, for the first time, these people, when it's very dry up on the western part of Tana, they used to move to the delta and the lowlands to feed their cattle. This time they moved with their families, something that has not happened before because it is worse than any other time in their recorded history. That is why those of you who are in relief business, kindly double your effort, because I know as a department, we have been dealing with about 1.2 million people. I think from May, August, kwenda mbele, unless these rains are good, we have already started dealing with 2.6 million people. I believe around that figure.
Kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Aden Duale amewaonya maafisa wa serikali ambao wanadaiwa kuficha vyakula vya msaada vilivyodhamiriwa kuwasaidia watu katika maeneo yaliyoathirika na ukame katika kaunti ya Garissa. Duale alisema hayo alipozindua msafara wa magari ambao ulikuwa ukipeleka vyakula vya msaada na hata mifugo katika maeneo tofauti mjini Garissa. Amezitaka kaunti ambazo zinakabiliwa na ukame kushirikiana na halmashauri ya kitaifa inayoshughulika na majanga humu nchini.
Ndoto ya kupaa mawinguni.
Kwanza mimi napenda urubani. Ninaamini ndiyo kazi ambayo Mungu ameniumbia kuifanya hapa duniani. Lakini jambo la pili, sitaki kuwa rubani wa ndege tu, natamani kuwa rubani wa jamii nzima ambayo inanizunguka. Natamani wale watoto ambao wana ndoto za kuwa marubani, wale watoto ambao.
Mtazamaji, kumradhi kidogo hapo kuna usumbufu wa picha, na picha ambayo imetoka kuiona ni taarifa ambayo sikudhamiria ama haikudhamiriwa kuwekwa, ila hivi sasa labda nikusomee taarifa yenyewe kuwa ndoto ni jambo moja, lakini kuishi ndoto hiyo ni jambo jingine. Kutana na kijana wa Kitanzania ambaye anayeuza karanga ili kukusanya ada ya kujiunga na shule ya urubani, taaluma ambayo itakayogharimu kiasi cha zaidi ya dola za Kimarekani 65,000. Mwanahabari Rajab Hassan amekutana na kijana huyo na kutuandalia taarifa hiyo sasa ambayo ndio halisi.
Nasent Meena, kijana wa miaka 25, ameishi kutimiza ndoto yake, ndoto ya kupaa mawinguni.
Kwanza mimi napenda urubani. Ninaamini ndiyo kazi ambayo Mungu ameniumbia kuifanya hapa duniani. Lakini jambo la pili, sitaki kuwa rubani wa ndege tu, natamani kuwa rubani wa jamii nzima ambayo inanizunguka. Natamani wale watoto ambao wana ndoto za kuwa marubani, wale watoto ambao wana ndoto za kuwa aviation professionals ambao wako kwenye jamii waweze kuzitimiza.
Urubani imekuwa kazi ya ndoto za watoto na vijana wengi, lakini ni taaluma ghali mno ya zaidi ya dola za Kimarekani 65,000. Nasent baada ya kufahamu hilo, amekuwa akiweka akiba kutimiza ndoto yake.
Baada ya kutambua gharama ya kusomea urubani kuwa kidogo ni gharama, Basi nilianza kujiwekea fedha kidogo kidogo. Dada yangu alikuwa akinifundisha namna ya kutunza fedha, na nilivyomaliza form 6 ni develop idea, nikatengeneza karanga ambazo kwa hizo karanga nimekuwa nikiziuza kwa watu zikiwa na bango limeandikwa buy my product, send me to flying school. Zaidi sana nimekuwa nikifikia mtu mmoja mmoja, kwa nimekuwa nikiwafikia watu ambao nilikuwa nikifikiri ni wanaweza kunichangia na wamenichangia, Watanzania, watu wa nje ya nchi, kwa maana ya Kenya, Uganda pamoja na nchi nyinginezo. Na mpaka sasa nimefikia milioni 13 za Kitanzania na nahitaji zaidi ya shilingi milioni 100 kuweza kuitimiza ndoto yangu ya kuwa rubani.
Kijana Nascent amehitimu mafunzo ya afisa uendeshaji wa ndege kutoka Regional Aviation College ya Dar es Salaam. Pia amehitimu mafunzo ya uhudumu wa ndege na kwa wakati huu ni mmoja wa waasisi wa Tanzania Youth Aviation Foundation, taasisi inayotoa elimu ya usafiri wa anga kwa vijana na watoto kuanzia miaka 5, na muda wake unaosalia kuutumia kusambaza karanga katika vituo vya mauzo.
Kwanza kwa siku naweza kuuza karanga hata 5 au 10 kwa siku hiyo. Na jinsi gani watu walivyoziitikia karanga za Nascent?
Kwanza naamini ndoto zangu zimekaribia na zitatimia, na deni ambalo niko nalo na ambalo nitakuwa nalo kwa jamii ni juu ya kuielimisha jamii kwa masuala ya usio ndege na anga kwa ujumla.
Kucheza gita ni kitu ambacho anakipenda, lakini ndoto yake kuu ni kupaa juu mawinguni. Rajab Hassan, KTN News, Dar es Salaam.
Mtazamaji, kwingineko ni kuwa waumini wa kanisa la SDA St Maxwell hapa jijini Nairobi walilazimika kufanya ibada yao katika shule ya St George's mapema hii leo. Hii ni baada ya mgogoro wa uongozi kutamba katika kanisa hilo kwa majuma kadhaa yaliyopita sasa. Maafisa wa polisi wa kawaida pamoja na wale wa GSU walikuwa katika kanisa hilo mapema hii leo asubuhi ili kufunga lango kuu na kuwazuia waumini na wachungaji kuingia. Hapo jana, kupitia barua kwa wakuu wa kanisa, kanisa hilo limewafurusha waumini na viongozi wapatao 15 kwa tuhuma za kuchochea mzozo huo. Mkutano ambao ulioandaliwa hapo siku ya Jumatano kujaribu kutatua mzozo huo pia haukufua dafu. Naam, tukienda kwenye yale makala ya mirindimo, mtazamaji, leo anayevikwa taji la mirindimo ni mumewe aliyekuwa gavana wa Bomet Joyce Laboso, Edwin Abonyo. Alikuwa mcheshi huyu bwana mkubwa katika ibada ya mazishi ya mkewe. Si yeye tu, mwakilishi wa kike kaunti ya Kwale Zulekha Hassan naye alimpeleka mwanaye bungeni. Aidha vile vile kulikuwa na ngoma ya wana Embrace na habari za fahali wa John Lonyangapuo anayeitwa Simon.
Haya, tuanzie Bomet. Roho ya aliyekuwa gavana wa huko Joyce Laboso ilikuwa imepotea, ila mumewe Edwin Abonyo alikuwa na vitimbi vingi. Kwanza anawatambua wakuu wa nchi kwa majina yao, vyeo ni vyao.
William would call at very odd hours. I've never known what he does at 1 in the morning, but he did call. So when I told William that, he said, no, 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 my brother, you can't do that. There's no way you're going to come to Joyce, bring Joyce home.
Alikuwa na sarakasi hata zaidi alipokosa simu ya rais.
The president told him, please. Actually, it's not me who called the president, the one who called. And another thing, Mr. President, please, well, I'm too small, but you called me one time and I missed your calls and I got stressed. I found 3 missed calls at night. I didn't know what to do. I'm calling back, he's not picking. I'm doing this. Luckily, there's somebody in his office and I pleaded with her, please just get out of your house, go and tell the president I'm calling.
Pamoja na hayo, alikuwa damisi kwa kiasi kikubwa, mbavu za waombolezaji zikavunjika.
I realized I'd gotten out of bed and I'm talking, well, I normally don't sleep naked, but I was a bit,
Vivyo hivyo akawakumbusha waombolezaji siku za ujana wake.
They put a picture there, and I can tell you, I don't think that was her. Because she, I think she got more beautiful with time. At least when... But that was it. So she was an exemplary person.
Haya basi, tuingie bungeni.
Sergeant at Arms.
Kulikuwa na mbunge wa miezi 5 ukumbini. Mamake ni mwakilishi wa kike wa Kwale Zulekha Hassan. Kina mama wa bunge wakafungua milango yao ya malalamishi.
Yes, babies are not atomic bombs.
Lakini mbona hivyo Zulekha? Ni ubabe ama kutafuta umaarufu?
This is my third baby in parliament. I've never done this. I've tried really hard not to come with a baby. But today I had an emergency. So what was I supposed to do?
Mama yangu Kenya ni baba yangu na sitawacha kamwe daima na milele. Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima. Kenya kipenzi chetu.
Kina mama wa Embrace nao walijipanga kutoa maoni yao katika kamati ya upatanifu wa kitaifa katika masuala kadha si kadha wa kadha, ila walipofika huko pia walijitakia posho halisi itakapolia tarumbeta ya kura ya maamuzi. Kwingineko, lugha ya profesa wa hesabu John Lonyangapuo ni dafina ya ucheshi.
Hata ile ndume nilipeana Jesoko, nasikia ng'ombe ndume ya Pokot Saiwal imeenda kutangatanga, imefika huko inaenda yenyewe tu inatafuta ng'ombe. Alafu jioni narudi kwao ama inaenda Sironje nakaa huko.
Haya, tukamilishe na mwanasiasa Jagwa na Seneta Omanga na wimbo wao wa Kigeugeu.
DJ. Haya, wacha niimbe na mdomo kwa sababu namwamini daktari sana amponye rafiki yangu. Wanamweka kwenye life support machine, kumbe aliaga ni pesa na kusanya. Mama mzito anamwamini mkunga mzalishie mtoto. Baada ya miezi 9 mkunga anamgeukia mtoto. Nikihaso juu chini ili nivuke boda. Asanteni sana. Sasa wewe ongea wewe.
DJ,
Mwekee.
Paul Nabiswa, Mirindimo.
Busha bana, hapana.
Mtazamaji, unatazama taarifa za Mbiu Wikendi, ikiwa sasa ni saa 10 na dakika 25. Tunakwenda kwenye mapumziko mafupi, lakini tutarudi ni kuarifu taarifa ambazo tumekuandalia. Endelea kuwa nasi.
This is KT.